Asante ndugu watazamaji kwa wote wanaoniangalia leo hii. Napenda nimshukuru Mungu tena kwa kunipa nafasi kukaa mbele yenu na kuongelea swala la msingi kabisa katika maendeleo ya Ukristo na sheria za Tanzania kwa ujumla. Kwa jina nataka nitambulishe, kwa jina naitwa Profesa Ussy Charugamba na vile vile ni wakili mkuu, principal advocate wa Mahakama Kuu. Kwa hiyo nitafundisha somo linalosema ulimwengu wa roho, mwili na nafsi wa viumbe vya Mungu. Ulimwengu wa roho, mwili na nafsi wa viumbe vya mwili. Tunapoongelea viumbe, tunaongelea wanadamu, tunaongelea majini, tunaongelea wanyama, tunaongelea non living things, vitu ambavyo havina uhai. Kwa hiyo inamaanisha nini? Vitu vyote vilivyo katika dunia na vitu ambavyo vinaonekana na vitu ambavyo havionekani. Ndio unapoongelea juu ya ulimwengu wa roho, mwili na nafsi wa viumbe vya Mungu. Kwa hiyo unazungumzia vitu vyote hivyo. Kitu gani Mungu alikiumba? Kiumbe gani Mungu alikiumba? Ndio siri ambayo nimebobea katika masuala yangu ya profesa, masuala yangu ya PhD. Kwa hiyo kwanza kabisa nitaanza kabisa na vitu vya msingi vya kuvijua baada ya kuwa umepata hili somo. Vitu gani unatakiwa ufocus, lazima ujikite katika kuvijua. Kitu cha kwanza kabisa lazima ujue maana ya namba, mawimbi na ishara. Namba, mawimbi na ishara, kwa kizungu wanaita code, frequency na signal. Kitu kingine, roho ni nini? Kitu kingine, mwili ni nini? Kitu kingine, nafsi ni nini? Kitu kingine, unawezaje kuingia ulimwengu wa roho? Unaingiaje ulimwengu wa mwili? Unaingiaje ulimwengu wa nafsi? Una faida za ulimwengu wa roho, hasara ya ulimwengu wa roho, faida ya ulimwengu wa roho, wa mwili, hasara ya ulimwengu wa mwili, faida ya ulimwengu wa nafsi, hasara ya ulimwengu wa nafsi. Kwa hivyo ni vitu vya kuangalia. Labda nianze kukuelezea source book au reference, utapataje hivi vitu kujifunza. Ni vitu vingi sana, lakini nakuomba pata muda kuvisoma polepole. Tutakuwa tunaenda kujifunza kimoja baada ya jingine pole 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 pole. Hii sio somo la siku moja, ni somo la kutumia muda mwingi sana kujifunza, kwa sababu utaangalia jinsi nitakavyoelezea kwenye reference. Ni reference nyingi sana za kuzitumia, na hivi nimezieleza kwa uchache. Mimi na reference sana, ila kwa kuanza tutaanza na hizi reference. Kitu cha kwanza tutaongelea tena sheria za Tanzania zinaongelea nini juu ya ulimwengu wa roho, mwili na nafsi wa viumbe vya Mungu. Kwanza kabisa kuna sheria ya viapo, kwa Kiingereza wanasema chapter 12 ya Notary Republic and Commissioner for Oaths Act, sheria ya viapo chapter 12 the Notary Republic and Commissioner for Oaths Act. Kitu kingine sheria ya ushahidi, the Evidence Act Revised Edition ya 2022. Kitu kingine sheria ya uchawi, the Witchcraft Act. Hiyo ni reference ambayo tutaenda kuzigusia. Kitu kingine ni vitabu vya rejea. Kitabu cha kwanza kinaitwa All You Need to Have All Your Need Met by David O. Oyedepo. Utafanya nini ili mahitaji yako yote yatimizwe? Kitabu kingine ni Sitaugua Tena cha Profesa Ussy Charugamba. Kitabu kingine ni Nifanyeje ili Nifanikiwe Katika Maisha cha Profesa Ussy Charugamba. Kingine maombi ya kufunga na kuomba yanahamisha matatizo yote, nilichoandika mimi Profesa Ussy Charugamba. Kingine mashairi yenye upako wa Roho Mtakatifu ya Profesa Ussy Charugamba. Kitu kingine nguvu isiyoshindwa ya imani, nguvu isiyoshindwa ya imani, The Unlimited Power of Faith by Dr. David O. Oyedepo. Kitu kingine nguvu ya kuona by Boniface Mwamposa, nguvu ya kuona by Dr. Boniface Mwamposa. Kitu kingine funguo wa kuzungumza na Waislamu by Reverend Leona A. Mangole. Funguo wa kuzungumza na Waislamu by Reverend Leon nafikiri ni Lion A. Mangole. Kitu kingine jinsi unavyoweza kuongozwa na Roho Mtakatifu by Kenneth E. Hagin, by Kenneth E. Hagin. Jinsi unavyoweza kuongozwa na Roho wa Mungu by Kenneth E. Hagin. Kingine ni jinsi ya kufanya imani yako ifanye kazi, How to Make Your Faith Work by Chris Oyakhilome.
Kitu kingine, Winning Prayer by David O. Oyedepo. Maombi yenye mpenyo, Winning Prayer by David O. Oyedepo. Kitu kingine, wafanye malaika wakufanyie kazi, wafanye malaika wakufanyie kazi, Put Your Angel to Work by Dr. David O. Oyedepo. Kingine, jinsi Roho atakavyokuongoza kwa kutumia viashiria vya mwili. Nimekosea. Jinsi Roho atakavyokuongoza kwa kutumia viashiria. Jinsi Roho atakavyokuongoza kwa kutumia viashiria by Mwalimu Christopher Mwakasege. Kingine, nguvu ya akili, the power of your mind. Nguvu ya akili, the power of your mind by Chris Oyakhilome. Dr. Chris Oyakhilome, the power of your mind, the power of your mind, nguvu ya akili yako. Kitu kingine, None of this disease by Dr. Chris Oyakhilome. None of this disease by Dr. Chris Oyakhilome. Nimeandaa hapa mitandao mingine, mitandao utakatumia. Angalia mitandao ya watu wafuatao. Angalia kwenye YouTube watu, na mtandao mingine ya watu wafuatao. Mwangalie Moses Kulola, Dr. Moses Kulola alikuwa askofu wa EAGT, deceased now. Kitu kingine angalia Dr. Mwamposa YouTube. Kitu kingine angalia Profesa Ussy Charugamba YouTube. Kitu kingine, chukua Biblia yako takatifu, King James inafaa. Chukua Kurani kwa Waislamu, Wakristo chukua Biblia. Kwa Waislamu kwa wote tu, uwe Muislamu usibague, jifunze. Lengo ni kujifunza somo hili. Amfuatilie Dr. Shehe Yahaya Hussein, mfuatilie Dr. Paulo Hussein Mubarak. Tumesema mfuatilie Shehe Yahaya Hussein, mfuatilie Dr. Paulo Hussein Mubaraka, mfuatilie Ustaz Amil, mfuatilie Shehe Omari Mnyeshani, Shehe Omari Mnyeshani, mfuatilie Shehe Mazinge na Mchungaji Ndacha, Shehe Mazinge na Mchungaji Ndacha. Vile vile angalia kitu kingine, taongelea juu ya ujinga wa imani, the foolishness of faith. Taongelea ujinga wa imani kwenye sehemu ya 16. Taongelea ujinga wa imani, the foolishness of faith, how faith is foolish according to the mindset of the people, according to this world, the foolishness of faith. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mtazamaji wangu na mwanafunzi, nikiwa profesa nakupa reference na nimekueleza lengo ya vitu vya kugusa, nimeshakuelezea hapo mwanzo. Kwa hiyo nachotaka pata muda wa kusoma. Hili somo sio la siku moja. Na hapa ninavyosema sijalimaliza. Nimekueleza kwa wakati tu, kwa muda. Kwa hiyo kuna muda wa kusoma, usipuuzie nilichokupa reference. Fuatilia, usianze kubagua, oh, hii mimi sio dini yangu, sitaki kujifunza. Kujifunza ni kila siku. Hata mimi ni profesa lakini najifunza kila siku. Hata mtoto wangu ananifundisha, ananipa details. Kwa hiyo kujifunza ni kila siku. Ukitaka kufa acha kujifunza. Wewe mtu wa kusoma vitabu vyenye anointing na vitu vingine ujifunze. Na mimi dunia imekuwa kijiji, vita kila kitu kiko kwenye mtandao. Kwa hiyo pata muda wa kujifunza. Naenda kuongelea code, frequency na signal. Tunapoongelea namba au muunganiko tunamaanisha code, tunamaanisha kwa mfano simu, kuna namba za simu na mtu unapewa 0715708405. Hii ni namba yangu. Hii ni code. Ukinitafuta kwa hiyo namba, ukipiga kwa simu hiyo namba unanipata. Tunaongea, tutasikilizana. Kwa hiyo katika ulimwengu wa leo, mwili na nafsi na hivi vitu na code. Kuna katika ulimwengu wa leo kuna vitu viwili. Kuna ulimwengu wa shetani na kuna ulimwengu wa Mungu na kuna ulimwengu wa shetani na kuna ulimwengu wa mtu wa kawaida ambaye hatumii shetani wala roho wala Mungu. Kwa hiyo kuna connection pale. Kwa hiyo ili kumpata mtu lazima uwe na namba ya kumpata. Kwa hiyo Mungu ana namba yake ambayo ni Yesu Kristo. Ndio maana anasema kwamba ukisoma Matendo 4:12 anasema hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina walopewa wanadamu tupasaye kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Matendo 4:12. Kwa hiyo namba ya kumuona Mungu ni Yesu. Nimeimba hapo mpatanishi. Nimeimba mpatanishi. Kwa hiyo mpatanishi anampatanisha kati ya Mungu na wanadamu ni Yesu.
Kwa hiyo namba ya kuingia kwa Mungu ni Yesu. Namba ya kuingia kwa shetani ni shetani mwenyewe. Unamwita shetani, anakuwa unampata. Na ndio maana Sheikh Yahya alikuwa anafundisha jinsi ya kuita majini. Alifundisha, akataja aina ya majini, akataja jinsi ya kuyaita. Alikuwa anafundisha hata Channel 10. Kwa hiyo hiyo nakupa hiyo ni code. Frequency. Frequency kwa Kiswahili maana yake nilivyojifunza, frequency ni mawimbi, mawimbi, mawimbi. Na ili upate haya mawimbi inatakiwa na device. Device, chombo cha kupatia mawimbi. Kwa hiyo unapataje? Unakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Katika wale sisi wa Kristo tunajifundisha na ambao ndio ukweli wa kila kitu. Kwa kupitia Roho Mtakatifu mawimbi. Ukiwa na Roho Mtakatifu anakupa. Biblia inasema anatupasha habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo unapokuwa kwa shetani, shetani naye ana mawimbi yake. Amtumie yeye kama shetani, kama mawimbi. Ukisoma Efeso 6 pale, wanasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya mamlaka, falme na mamlaka, juu ya wakuu, juu ya jeshi ya pepo wabaya, juu ya kuu wa giza na jeshi la pepo wabaya. Ukisoma Efeso 6 pale. Kwa hiyo wale ndio kodi ya kuingia kwa ulimwengu wa shetani. Frequency ya mawimbi anatumia shetani, ambao ni mapepo, majini, mizimu na vitu kama hivyo. Kwenye signal, signal ni ishara. Ukiwa hata kwenye television pale unawasha na kwambia no signal, bad signal. Ndio maana kwamba ni ishara ambayo unaiona hata kwenye macho yako, kwenye mwengo wa roho au kwenye mwengo wa mwili au kwenye mwengo wa nafsi. Kwa hiyo ni ishara ambazo zinatokea. Na tukienda kwenye Biblia zote nikizichanganya zote nimesha kuelezea, utanielewa, utachambua chambua utanielewa. Kwenye code, frequency na signal. Kwenye code, frequency na signal, ukishapata namba ya kuingia ambayo ni Roho Mtakatifu, shetani, mapepo na majini na mizimu na ishara utakazoziona, ina maana kwamba ukitaka kupata hiyo vitu lazima uwe na device. Na nimesema device ni Roho Mtakatifu, shetani au mtu mwenyewe roho ya mwanadamu ambaye hajamwamini Yesu Kristo wala hamtumii shetani. Kwa hiyo ni sehemu hizo ambazo nimezifafanua. Kwa hiyo naomba tuelewane. Ukisoma kwenye Biblia, wakati Yesu anapata taarifa kwamba ampendaye anaumwa, ambaye ni Lazaro. Nafikiri unaelewa Lazaro kwamba anaumwa, anatakiwa akamponye. Yesu alikaa siku mbili, aliongeza siku mbili. Kwa nini? Code, frequency, signal zilikuwa zimuonesha kwamba sasa hivi anatakiwa waende. Kwa hiyo unapotaka kufanya kitu, angalia code, frequency na signal. Angalia code, frequency na signal. Na kama uelewi, muulize Roho Mtakatifu au uulize pepo lako. Code, frequency, signal. Nikupe code, frequency, signal. Lakini kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Kwa shetani kuna vitu ambavyo haviwezekani. Na nashauri baada ya kujifunza hapa, mimi kwa uelewa wangu na uzoefu wangu, mwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Amini kwamba alikufa siku tatu akafufuka, umkiri kwa kinywa kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa kuamini upate haki, kwa kukiri upate wokovu. Warumi 10:10, Warumi 10:9 mpaka 10. Amini ya kwamba Yesu amekufa na siku ya tatu akafufuka, mkiri kwa kinywa kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya hivyo utapata wokovu. Kwa kuamini na kukiri utapata wokovu. Kwa hiyo nataka uokoke ili ujue hivi vitu vizuri. Na ni vizuri ukaokoka kwanza kabla hata hujasoma haya mafundisho, ili usiweze kuwa deceived, usiweze kudanganyika. So okoka kwanza na kushauri kwa mara ya kwanza kabla hujaanza kusoma hii itakusaidia. Amini moyoni kwamba Yesu alikufa, siku ya tatu akafufuka, na umkiri kwa kinywa kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa kufanya hivyo utapata wokovu. Na Yesu atakuingia ndani yako, na Roho Mtakatifu atakuingia ndani yako, na wewe utakuwa mtoto wa Mungu. Vitabu nimevieleza, nimetoa reference. Ukivisoma vile visoma vikubwa sana vitakusaidia kujenga imani yako. Kwa hiyo Yesu alipoambia apendaye anaumwa alichelewa siku mbili. Kwa nini? Alikuwa ameisha gondoa code, frequency na signal. Alikuwa amepata kila kitu. Na alijua ule ugonjwa sio mauti. Kwa hiyo akaenda pale akaanza kumfufua. Kwa hiyo ulimwengu huu, labda nieleze ulimwengu kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma habari nchi ya Wagerasi utakuta kwamba mtu alikuwa anakaa kwenye makaburi yuko uchi, alikata na mawe, anahangaika pale, yuko uchi, hali chakula, wakifungwa na pingu na pingu na minyororo anakata. Ulimwengu wa roho unaweza kufanya vitu vya ajabu sana. Pingu na nyororo mtu hawezi kukata kabisa, lakini yule mapepo yalifanya akate pingu na minyororo. Kwa nini? Ni ulimwengu wa roho. Alikuwa kuwa possessed by the devil. Lakini Yesu alipokuja yalipiga kelele yale mapepo yakamtoka. Ndio tunashangaa ulimwengu wa roho, mtu unapigwa na mapepo. Ukipigwa na mapepo wewe hapa huna Roho Mtakatifu.
Au na nguvu za Mungu. Kwa sababu kusoma nchi ya Wagerasi, wakati Yesu anakutana nao, kitu cha msingi kilichotokea, yale mapepo walipiga kelele, kwa nini unakuja kututesa kabla ya wakati wetu? Ukisoma code frequency za signal, utaona kwamba baada ya Yesu kuyatoa yakamwomba ingie kwenye nguruwe, nguruwe walienda kufa kule kwenye maji, walikufa nguruwe 2000, Biblia inasema. Hiyo ni code frequency code, ni signal hiyo. Kwa nini nguruwe alikufa? Biblia haijasema kwa nini nguruwe alikufa. Lakini kumbuka wale wachungaji waenda kueleza wajeji wa ule mji walimlaki Yesu akamwambia ondoka mpakani kwetu. Na tunaona Yesu hakukaa pale, aliondoka. Kwa nini? Walikuwa na connection na yule mtu mwenye mapepo, walikuwa wanamtesa. Ukiona mtu ana mataira chumani, ujue kuna connection pale, kuna connection. Mtu ana mataira, mtumishi ana taira, anafuga taira, kashinda kulikemea ile pepo na kupuka uponyaji, ujue ni fake. Wewe ni nabii fake. Kwa nini upate taira na una mamlaka ya kuharibu nguvu za giza? Kwa nini una wagonjwa? Yesu alileta uponyaji. Wewe mtumishi unasema unaponya. Kwa nini watu wa mataira wakae kwako? Kuna connection pale, kuna signal. Lazima mtu ujiulize. Kwenye code frequency, code frequency signal, kuna hata lugha unaotumia. Unakuta wanamuziki wanaimba lugha ambazo huzielewi. Usiendelee kuimba ule wimbo. Ujue na mwimbo wa Mungu gani. Na mara nyingi nimegundua watu wengine wanaogopa kuita jina la Yesu, wasema Mungu. Kwa hiyo mimi natumia sana jina la Yesu. Kwa nini? Kuna kodi pale. Jina la Yesu nimekwambia ni kodi ya kuingia kwa Mungu, kwa sababu yeye Yesu ni mpatanishi. Kwa ukimwona mtu atumii jina la Yesu, mtie shaka. Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Mungu wako nani? Kodi yetu ni jina la Yesu. Mungu alimwazimisha, kusoma Filipi 2:7 mpaka 9 pale sawa. Mungu alimwazimisha mno, akamkemea jina lipitalo majina yote, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni, duniani na vya chini ya nchi vimkiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo lazima ujifunze. Lazima ujifunze. Kwa hiyo kueleza hapo inatosha kwa siku ya leo.